Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa na leo bwana, nataka unipe dakika 30. Dakika 30. Kama una haraka bora upite kwenye hii clip, kwa sababu leo tunakwenda kujifundisha jambo la msingi kama sio la sekondari. Leo tutajifundisha mlango wa kuita viumbe. Katika mlango huu kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukawa umesha kuyasikia au unayafahamu. Sasa leo njia tutakayojifundisha kuita viumbe ni njia ambayo ni nyepesi na rahisi, ila inahitaji utaratibu. Tupo katika kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, kitabu namba 2 ndicho tutakachotumia. Kwa wale wanaomiliki kitabu namba 1, kule kuna njia nyingine tofauti tofauti za kuita hawa viumbe, lakini njia hii tutakayojifundisha leo ni njia nyepesi na itakayokuhakikishia kuweza kuwasiliana na kiumbe huyo. Kumbuka, somo hili litawafaa wale wenye wanahitaji kuita viumbe. Elimu ya viumbe ndio tunayoizungumzia hapa. Kwa kama sio mpenzi wa elimu hiyo, basi unaweza ukaendelea na maisha mengine kwa kuangalia klipu zingine tofauti tofauti. Nimekuletea somo hili kwa sababu kitabu hichi tayari kimeshatoka, lakini pia kuna watu wamejaribu kufanya njia za kuita viumbe tofauti tofauti. Kuna wengine wamepata ishara, wengine wamepata kwa hisia, wengine wakapata ndoto, na wengine wakapata kuwasiliana nao viumbe live, wakaongea nao, waliofunga nao mikataba wakafunga nao, na mambo mengine yakaendelea. Sasa tukiwa katika kitabu hichi cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, unapoanza kukisoma kitabu hichi, mlango wa kwanza kabisa kuna sehemu imeandika masharti kwa wanaotaka kuita viumbe. Hichi ni kipengele muhimu sana kama unakimiliki kitabu hichi. Yaani nakushauri kabla hujaenda huko chini kuangalia ni viumbe gani umetajwa humo ndani ya hicho kitabu, jinsi ya kuwaita huko, faida zao, watakupa nini, yaani huko usiguse kwanza. Kisome hichi kipengele ukielewe. Sasa hapa nipo kwa ajili ya kukuelekeza kipengele kimoja baada ya kingine, ili utakapokwenda kule ndani, maana ndani ya kitabu hicho kina viumbe zaidi ya 40 wanaohitaji kuitwa tu na wewe, na kila kiumbe ana faida yake na ana mambo yake. Sasa ukisipoelewa kwa kipengele, unaweza ukaenda kule ukajichanganya na usimpate huyo kiumbe. Kwa ndio maana somo letu la leo ni muhimu kweli kwa wanaohitaji kuita viumbe. Sasa linaanza kusema hivi somo letu: mtu yeyote anayejifunza elimu ya viumbe au anayehitaji kuita viumbe wa kiroho, tunamaanisha hapa kuna majini na viumbe wale ambao wanakaliwa riadha, kuna viumbe wengi tu wanaweza wakaitwa hapo. Basi anatakiwa huyo mtu kuzingatia masharti yafuatayo ya kuita hao viumbe. Na masharti haya tutakayoeleza hapa au mambo tutakayoyaeleza hapa yakipuuzwa, yani ukasema mimi sioni haja ya kupita huko, kufanya hili, kuacha lile, mimi nitaenda tu kumuita huyo kiumbe basi, uwezekano wa kumpata kiumbe huyo au kupata matokeo ya hicho unachokiita ni mdogo kweli. Kwa hiyo yakipuuzwa, basi uwezekano kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kukosa kile unachokihitaji. Lakini kama yatafuatwa kwa utaratibu na kwa usahihi, tena kwa vitendo, basi upo uwezekano mkubwa wa kufanikisha zoezi la kuita kiumbe unayemhitaji. Sasa unapotaka kuita kiumbe yoyote, ima ni jini au ni wale viumbe mahudamu ambao wanakaliwa riadha, kwa sababu tunapozungumzia viumbe wapo wengi, wapo malaika, wapo majini, wapo mahudamu ambao wanatumika katika taratibu tofauti tofauti, ambao hawako katika upande wa majini wala wa malaika, ila wanaweza kukuhudumia kulingana na hitaji lako maalum, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi. Sasa unaambiwa hivi, unapokuwa unataka kuita kiumbe au viumbe, unatakiwa kujua kwamba unakwenda kufungua ulimwengu mwingine.
Sio huu ulimwengu tunauona, sio wa macho ya nyama, haya macho mawili yetu ya kuona dagaa na mchele na vitumbua au chapati, hapana. Yaani huo ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani hilo ndio unatakiwa ulielewe. Unapokwenda kuita kiumbe wa kiroho, uje ufanye naye mawasiliano, ima mkubaliane au muombe jambo fulani akusaidie, basi ujue unaenda kufungua mlango mwingine. Sasa hebu kwanza turudi tusimamie hapo kabla tujaenda mbele. Kwa nini watu wanaita viumbe? Hili ni swali ambalo unaweza nawe mwenyewe ukajiuliza, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Watu wanaita viumbe kwa sababu tofauti tofauti. Kuna wengine wanaita viumbe kwa ajili ya kuanzisha mahusiano nao ya kimapenzi kabisa, na hili jambo lipo kabisa linafanyika. Mtu anataka kuishi na jini, ima ni wa kike au wa kiume, anataka kuwa na mpenzi jini. Kuna mwingine anahitaji mafanikio ya kidunia. Moja katika viumbe wanaomiliki mali na wanazifahamu mali zilipo ni majini. Majini kiukweli wanamiliki mali nyingi kuliko sisi tunavyomiliki. Sisi tunamiliki kwa tabu mno, lakini wao wanamiliki mali nyingi sana kuliko sisi, kwa sababu kwanza kule wanakoishi wao ndiko mali zilipo. Mfano, moja katika maeneo ambayo majini wanaishi ni kuzimu. Kuzimu kule ni chini ya bahari. Sasa kule baharini kuna vitu vingi vya thamani. Mfano, kuna madini yanaitwa lulu. Ni madini yanayopatikana chini ya bahari. Wao wanayaona na wanaishi nayo. Unaona bwana. Kuna baadhi ya miji ya majini imejengwa na dhahabu tupu. Yaani huwezi amini hivi vitu tunavyozungumza kwa sababu unakuwa mazingira yao unakuwa huyafahamu. Lakini pia kuna maeneo ambayo majini wanaishi katika mapango ya milima. Kule wanakochimba migodi, watu wanachimba almasi, dhahabu. Baadhi ya maeneo mengi ni miji ya majini. Na ndio maana majini wanakiwa hawajakupenda. Unapokwenda kuchimba madini kule, wanaweza kuyahamisha. Mkachimba, mmepima vizuri kwamba madini hapo, mkichimba mkifika kule mnakuta madini hamna. Na ndio maana kuna zile dua za kuzuia majini wasihamishe mali. Yaani mnawafukuza wao, wanaondoka, mnachimba, mkishapata mzigo, baadaye mnaweza kufanya dua kuwarudisha. Kwa hiyo unapozungumzia swala la kuita viumbe, linakuwa na manufaa na baadhi yake kuna madhara ukienda tofauti. Lakini kwa hiyo watu wanaita viumbe kwa sababu tofauti tofauti. Kuna wengine wanaita viumbe kwa ajili wapate msaada wa kitabibu, wafundishwe dawa, wafundishwe matibabu, unaona bwana, wafundishwe miti mbalimbali. Kwa hiyo anakuwa anapata njozi, anaambiwa mgonjwa huyo ukitumia dawa fulani, mti fulani, ukiutumia hivi na hivi atapona. Kweli akifanya ni mujarabu. Kuna wengine wanapenda kupata safari, anataka apate kiumbe wa kumsafirisha. Akitaka leo alale Marekani, anamwita tu yule kiumbe, mimi nataka baba mpeleke Marekani, mimi na shida zangu. Anaenda chap na anarudi kwa muda mfupi. Viumbe wanaweza majini, mfano hiyo utaratibu anaiweza. Na unaweza ukauliza, upi uhalali na uharamu wa kuita wa viumbe? Hawa viumbe wana uhalali na uharamu. Uhalali wake, wewe utakapomwita kiumbe, wewe sio mtu wa kwanza kumwita kiumbe. Wapo wengi, na miongoni mwa watu waliofanya kazi hii ni pamoja na manabii. Mfano Nabii Suleimani, yeye alipewa uwezo wa kuwatumikisha wa viumbe, lakini si kwamba alikuwa anatumikisha kirahisi, kuna taratibu zilifuatwa. Na katika kitabu hichi cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao tumekuwekea mpaka muhuri wa Nabii Suleimani ambao aliweza kuwatumikisha hawa viumbe wakamtii kwa kila jambo alilolitaka. Upo ndani ya kitabu hichi, unakutana nao ukiwa unasoma. Na nimeutolea ufafanuzi angalau kwa uchache ambao wewe unaweza ukauelewa na ukautumia. Unaona bwana? Na Suleimani aliwatumia hawa viumbe wamchimbie madini, wamtengenezee majumba, masufuria, mavyombo makubwa yasiyoweza kuhamishika kama mabakuli yaliyokuwa yanajengwa chini ya ardhi. Unaona, kwa ajili ya kukusanya muda maji na matumizi mengine. Waliweza kumjengea hekalu, waliweza kutumika katika shughuli za kivita, kwa sababu wapo viumbe wa kivita wanaweza wakusaidia katika shughuli hizo. Kwa hiyo Sulemani aliweza kuwatumikisha hawa, ila kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mtu anapozungumzia swala la viumbe ni uwanja mpana sana, ni kulingana na mtu anavyoweza kuwatumia hao viumbe kwa namna gani. Sasa tuendelee. Kwa unapokuwa unataka kuita viumbe au unapoita kiumbe, unatakiwa kujua kwamba unafungua ulimwengu mwingine kabisa. Kwa hiyo kuna mambo haya mawili. Kwa kuwa unaufungua huo ulimwengu mwingine, Sasa kuna uwezekano mlango ukafunguka au kutokufunguka. Sasa ni vizuri kutambua kuwa ukitaka kufungua mlango wowote ni lazima uwe na funguo. Unaona bwana? Kwamba usije ukakurupuka tu kwa kuwa nimesikia shehe kuna kitabu au nimepata kitabu niende nikaite viumbe. Lazima uwe na mlango, uwe na ufunguo kufungua huo mlango. Kwa hiyo kuna mawili, ndio maana kuna watu wamefanya riadha, wamefanya utaratibu, wamewaita viumbe hawajakuja. Yawezekana hawajafuata taratibu. Sasa kitabu hichi kimekueleza namna gani unaweza ukapata hiyo funguo. Cha kwanza kabisa, kama sio cha msingi basi ni cha sekondari kinachokwenda kukueleza. Funguo ya kuita kiumbe yeyote wa kiroho. Ninapozungumzia yeyote wa kiroho, kama kuna pahala umesoma elimu yoyote ukaambiwa kaa riadha, acha kula hichi, fanya hichi, huyo ni kiumbe unayemwita ni wa kiroho, aje akusaidie, mfunge naye mikataba, mkubaliane, atakusaidia hivi, labda katika mambo ya njozi, mambo ya utabiri, mambo ya hivi. Ehe. Kwa hiyo funguo yoyote ya kumuita kiumbe wa kiroho, kwanza unatakiwa ujitenge na watu kwa muda wa siku 7 hadi 14. Hapa nitasimama kidogo kukuelewesha. Mtu anapoambiwa kujitenga na gopa, sasa najitengaje mimi? Najitengaje? Yaani katika hizi siku 7 hadi 14 ni kama riadha fulani. Maana hapo katika maelezo unaambiwa au kukae riadha. Sasa riadha wengine huwa hawaifahamu. Riadha ni kujitenga, kujifungia sehemu ya peke yako, kujificha. Hii bado ni riadha hiyo inaitwa. Kwa unapoambiwa ujitenge na watu kwa muda wa siku 7 hadi 14, ina maana hizi siku 7 hadi 14 itategemeana na wewe stadi yako. Unaweza kufanya siku 7 au 14. Unatakiwa usicontact na watu sana, yani usifanye maingiliano na watu ya mazungumzo, kupiga stori zile za soga, zile stori za ngano, mambo ya Simba na Yanga, nani alifungwa, nani ana pointi ngapi, nani anaongoza ligi. Hivyo vitu visiwepo kabisa. Unaona bwana, usishirikiane na watu kwenye mazungumzo ya kupiga piga stori zile za umbea umbea, fulani bwana mbona anatajirika, fulani ananenepa, mbona fulani anakonda, sijui fulani kwa nini iko. Yaani hizo story achana nazo kabisa. Hapo ndo unajitenga sasa. Unabaki wewe ni mtu wa kukaa sehemu ya peke yako, unafanya ibada zako hapo, unasoma kama ni Qurani, kama unafanya mambo ya na hii anaweza kaita hata yani mtu yoyote, awe Mkristo awe Muislamu, yani unatakiwa ujitenge sehemu, ukae peke yako, unafanya ibada zako tu unazozifahamu wewe. Kama ni kusoma Qurani, kama ni kusoma Biblia, kama ni kusoma masafu, kama ni kusoma hadithi, yani wewe unakuwa ni mtu wa pweke. Unaona bwana, unajitenga hivyo. Ima ni katika sasa hapa kuna watu wanatumiaga njia mbili. Njia ya kwanza ni kutafuta chumba ambacho kinakuwa kina upweke na utulivu wa kutosha, kusio kunapigwa mamiziki, kusio kunapigwa mambo ya ajabu ajabu humo, anakuwa na chumba chake maalum. Wengine huwa wanakwenda polini kabisa, huko anapata utulivu, anajenga kakambi kake, anafanya ibada zake mpaka pale atakapokuja kumuita huyo kiumbe. Kumbuka haya ni maandalizi kabla hujaenda kumuita huyo kiumbe. Pia katika kujitenga kwako huko na watu, unaacha kuchanganyikana na watu, unaacha kuzungumza na watu maneno ya hovyo hovyo, wabaki tu wale wa familia yako na wale watu wa karibu ambao mnaweza kuzungumza tena mambo ya msingi, ndio msipate muda wa kukaa mnahadisiana habari za fulani bwana, mbona anajenga ile nyumba fulani imefilisika, unajua fulani benki imekuja kuuza nyumba yake. Yaani hizo stories zisiwepo kabisa. Zungumza zile stories za kheri. Mtume anasema mwanadamu neno lake lolote ile atakalolizungumza ni juu yake, ima ataandikiwa dhambi au ataandikiwa thawabu, au akitaka akae kimya nyamaze, hapo haandikiwi dhambi wala haandikiwi thawabu. Sasa utachagua wewe, ima uzungumze. Sasa litakalozungumza ima ni la heri au la shari. Sasa tunachotaka sisi ni kukwepa maneno ya shari, kwa sababu ukishaanza kufanya tu madhambi hawa viumbe hawaji, kwa sababu hawa viumbe wanaangalia na utiifu wako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu. Unatii kwa namna gani ili na wao waje wakutii. Hawaji tu kwa sababu umewaita, eti kwa sababu umefuata protocol hii na hii. Hao wanaangalia na utiifu wako wewe mbele ya Mungu. Kama ukionyesha unyenyekevu, utiifu na ukajisafisha, basi watakuja vizuri tuna utawaona. Kwa hiyo ndio maana tunasema uache mambo ya porojo. Lakini katika kujitenga kwako huko pia usile vitu vyenye roho.
Unaona bwana, achana na masuala kabisa ya kula samaki, kula nyama, mayai. Kuna mtu mmoja alisema, sasa she, kama umesema mimi nisile samaki, nisile vyakula vyenye roho, je, kwa mfano kama chakula hicho kikipikwa, lakini mimi nikawa nakula mchuzi tu, nakula mchuzi tu, nisile ile samaki au nisile ile nyama au yale mayai, itakuwaje? Nikasema wewe bado uko mbali sana kwenye uelewa. Ina maana umejua kwamba ni kila nyama au ni kila samaki ndio ninakuwa nimeharibu, lakini kila mchuzi niko sawa? Hapana. Yaani mchuzi wake, nyama yake, mifupa yake haitakiwi kuliwa kabisa. Viumbe wa kiroho hawamsogelei mtu au wanapata ugumu mkubwa kumsogelea mtu anayekutumia hivi vyakula vyenye roho. Wanashindwa kabisa kumfikia. Kwa hiyo achana kabisa na kula mchuzi wa samaki, mchuzi wa nyama, nyama zenyewe, samaki zenyewe, mayai yake, mafuta yake, hata vyakula unavyovitumia visiungwe ungwe mafuta ya kiwandani. Ikiwezekana achana navyo kabisa mafuta, achana nayo. Tumia tu vyakula vya kawaida chukuchuku. Kwanza siku sio nyingi, siku 7 mpaka 14. Mbona tumevumilia miaka kibao tunakula vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo achana na vyakula vya kiroho kabisa. Lakini wakati huo unapokuwa katika chumba chako au eneo lako ulilojitenga nalo, unatakiwa unavuta hisia kama vile unamuona huyo kiumbe. Pia unatakiwa ujiepushe kuongea mambo machafu, mambo ya matusi, mambo ya kusengenya, achana nayo kabisa hayo mambo. Lakini pia katika kujitenga kwako, kumbuka hapa hujaanza kumuita huyo kiumbe. Yaani maandalizi, na ndio funguo unaenda kuifungua hiyo. Unaenda kufungua ulimwengu wa tatu sasa, wa jicho la tatu, kwenda kuonana na hao viumbe. Kumbuka jamani, hili jambo sio dogo. Sio dogo hili jambo. Wala watu wasichukulie kama ni jambo la kawaida. Mtu anakuja tu anazungumza, ukitaka kumuita jini fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Usipopitia hizi protocol tunazozungumza hapa, utakuwa unasikia tu story, mimi nishaikuita jini akaja bwana hivi na hivi, ila wewe utakuwa unazisikia tu hizo story. Hautokuja kuonana na huyo kiumbe, labda itokee tu ni kama bahati yako tu yani. Lakini uzuri hichi kitabu kimeeleza kila kitu kinachohitajika. Kwa hiyo ukifuata hizi taratibu kwa utaratibu kabisa na kwa upole na unyenyekevu na vitendo vikafanya kazi yake, ni rahisi sana kuonana na hao viumbe. Baada ya kujiepusha na mambo ya kusengenya, matusi na hayo yote ya kuacha vyakula vyenye roho, umejifungia ndani au umetulia kwenye chumba chako, unafanya tu ibada zako humo. Unaona bwana, pia unatakiwa walau uoge, wewe unaoga kila siku angalau mara mbili. Unaoga angalau mara mbili kwa siku. Yani hawapendi kuja kwako wakuta una harufu ya kisamaki, unakuta kuna mwingine ananuka au ananukia harufu paka ya samaki, mavazi yake machafu yananuka au yanatoa harufu fulani. Hawapendi kabisa hivi vitu. Mahudamu na majini pia huwa hawapendi hivi vitu. Kwa hiyo jitahidi sana pale unapokaa, sio kama labda unapokaa ndani kwako unakuwa ni mtu wa kukaa tu na nguo moja tu. Vaa leo, kesho ukiona inaanza kutoa harufu au weka siku mbili tatu ya unabadilisha nyingine. Kwa na vile vile unatakiwa uwe unaoga angalau kwa siku mara mbili. Ukiweza hata mara nne oga, yani mwili wako usio unatoa ile harufu. Na usitumie manukato yoyote yale. Majini hawapendi manukato. Unapotaka kufanya contact na jini, usifanye kutumia manukato, maperfume perfume, achana nayo hayo. Hawapendi. Kuna maperfume mengine utapopuliza, wao watakaa mbali kabisa na hawatosogea kabisa kwenye jambo hilo. Lakini pia jambo lingine kwa wanandoa linawahusu kweli nyinyi wanandoa, usifanye jimai, usifanye tendo la ndoa na mke wako au mume wako hadi siku unamuita kiumbe unayemhitaji. Kwa haya ni maandalizi ya mwanzo kabisa kabla hujaingia kumuita huyo kiumbe. Kwa mpaka ukitaka kufanya ibada hii, mwambie kabisa mume wako au mwambie mke wako, bwana mimi nitakuwa kwenye ibada fulani. Kwa hiyo issue ya tendo la ndoa italazimika tuepukane kwa hizi siku. Naomba univumilie, nikimaliza ibada yangu maisha mengine yataendelea. Usijiamulie tu kwa sababu wewe ni mwanaume ndio umeoa ukafanya ibada hii hujamshirikisha mwenzako, ataona ni kama vile unamkwepa, ataona ni kama vile una mwanamke mwingine unatimiza haja zako huko. Au wewe ni mwanamke tena, wewe mwanamke ndio umelazimishwa kuomba ruhusa kabla hujafanya ibada yoyote mpaka umwambie mume wako kwamba mimi ninataka kufanya ibada hii, je, unaniruhusu? Akikuruhusu ndio ufanye hivyo, asipokuruhusu hautakiwi kufanya kabisa. Ila mwanaume anatakiwa atoe taarifa na mke wake amuelewe katika hili. Kwa hiyo usifanye jimai mpaka siku unapokwenda sasa kufanya jambo la kumuita kiumbe huyo. Lakini pia mahala unapoitia kiumbe huyo, lazima kwanza Ufanye mazoezi ya kuvuta pumzi na kuiachia polepole sana. Yaani unavuta kwa pua alafu unakuwa unaiachia kidogo kidogo. Hii itakusaidia siku utakapokutana na ule kiumbe. Kuna viumbe jamani wanatisha. Hawa ni viumbe ambao kwa mara ya kwanza unapomwita, akifika atakuja kwa sura yake halisi. Alafu akifika pale, wewe ndio utakayemwamrisha abadilike kutoka kwenye sura yake ile halisi na kwenda kwenye sura ya kibinadamu ili muweze kuzungumza. Na kila kiumbe tumemweleza jinsi gani anavyoonekana kwa mara ya kwanza na atabadilika pale utakapomwamuru wewe abadilike, atakuja kwenye sura gani nyingine. Kwa sasa ile sura action ya kwanza pap anapotokea utaogopa sana kama hujafanya ile zoezi la kuvuta pumzi na kuiachia taratibu. Kwa hiyo unatakiwa ile pressure huo unaishusha. Aka kazoezi ka kuvuta pumzi na kuiachia taratibu, ukikafaulu vizuri, hata siku unakutana na kiumbe hautaogopa. Hata kama ukiogopa, hofu yako haitakuwa ni kubwa ya kufanya wewe ushindwe kustahimili. Kwa hiyo ni lazima ulijue, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii. Baada ya kufanya zoezi la kuvuta pumzi na kuiachia taratibu, jambo lingine unatakiwa uchole funguo ya mlango wa kuzimu jamani, eh? Funguo ya mlango wa kuzimu ambayo utaiandika katika sako yako au saiko. Sako mnaijua jamani? Saiko ni pentagram, inachorwa duara, afu ndani ya duara kunakuwa kumechorwa nyota pale ya pembe tano. Hiyo ndio inaitwa saiko. Picha zake zinaonekana hapo. Lakini pia hiyo funguo unatakiwa kuichora, ambayo ni funguo ya kuzimu ambayo utaichora katika sako yako ulioichora kwa maandalizi ya kuita jini wako. Na funguo hiyo, yani funguo ni hiyo hapo unayoiona. Hiyo ndio funguo ya kuzimu. Sasa hiyo utaichora ndani ya sako. Yani utaanza kwanza kuchora sako, alafu baada ya kuchora sako hiyo, alafu baadaye utachora hiyo funguo. Unaona bwana? Unachora hiyo funguo. Sasa utaniuliza unachora kwa nini? Tumia chumvi ya mawe. Tumia chumvi ya mawe ndio unacholea. Tena inachora chini hiyo, haichori kwenye kitambaa wala kwenye karatasi. Unachora chini, alafu unachora hiyo funguo. Unaona? Lakini funguo hiyo tena utaichora sasa, ni maandalizi mengine. Yani kabla hujafika huko ulikoanza, hii funguo kwanza inatakiwa uchole katika karatasi kwa kutumia damu ya njiwa mweupe au mwekundu au mweusi, kutokana na jini unayetaka kumwita. Hapa watu wengi wamefeli. Yaani hiyo funguo tena inatakiwa hiyo imeshaandaliwa mapema kabla hujaingia kuchora hii sako na kuchora tena funguo kwa kutumia chumvi. Unatakiwa uwe umeshaichora hiyo funguo ya kuzimu kwa kutumia damu ya njiwa mweupe, mweusi au mwekundu. Inategemeana na jini unayemwita. Sasa kuna maelezo madogo yamewekwa hapo. Kwa mtu msomaji wa kitabu anaweza kayangalia. Kama jini unayemwita ni kwa ajili ya mambo ya kheri, yani wale wanaotaka labda mambo ya mali, mambo ya safari, mambo ya utabiri, yani vile vitu vizuri vizuri tu ambavyo havina madhara kwa wengine, tumia damu ya njiwa mweupe. Lakini kama jini huyo unataka kumwita ni kwa ajili ya shari, kuna wale watu wanaotaka mambo ya visasi, mambo ya kulipa visasi, siji kuangamiza, kupiga adui, nini na nini, hapo anaweza akatumika njiwa mwekundu au mweusi. Lakini mweusi anatumika kwenye mambo ya nuksi, labda unataka mtu kumpiga nuksi, mambo yake yaharibike. Lakini zipo sheria za kumpiga mtu nuksi kupitia jini, sio unapiga piga tu, unaweza ukajikuta umeleta maafa makubwa kwenye nafsi yako pia. Kwa sababu kwa wale wanaowaita viumbe hawa wakawatuma sehemu labda kufanya uharibifu, endapo kama umemtumia mtu kiumbe huyu kwamba wewe umejisikia vibaya, inawezekana labda mtu kajenga nyumba pembeni yako, jirani yako kajenga nyumba nzuri inapendeza, ukaona haiwezekani, kaja jana mtaani kwetu, leo kajenga gorofa, haiwezekani, ngoja nimtumie mimi huyu kiumbe akaharibu mambo yake. Yule kiumbe kwa ataenda, utamuita, ataenda, akimkuta yule bwana hana kosa na wewe, anachokifanya yule kiumbe anarudi kwako kukuangamiza vile vile ulivyomkusudia yule jamaa yako. Kwa hiyo hata hicho kisasi hakilipo tu kienyeji, inatakiwa mtu amekudhulumu kweli, ukweli wa kukudhulumu ndio unaweza ukafanya hivyo, lakini haufanyi jambo lolote la hovyo bila kuwa na uthibitisho wa kufanyiwa wewe kwanza hayo mambo ya hovyo. Kwa wale wanaotaka kupiga mambo ya nuksi, kuharibu mambo ya watu, wanaweza kutumia damu ya njiwa mweusi. Lakini kwa wale ambao Wanafanya yale mambo ya shari. Lakini shari yenyewe unaituma au unaamuru shari ikafanyike kwa mtu fulani endapo kama amefanya kosa, hapo anaweza akatumika njiwa mwekundu. Kwa hawa njiwa mwekundu na mweusi huwa wanashabiana kwenye baadhi ya matendo, lakini kwenye mambo ya heri yote atumike njiwa mweupe. Sasa swali litakuja, she, njiwa mwekundu yupoje? Kwa wale wanaofuga njiwa wanafahamu. Ukifika kwa mfuga njiwa, wewe mwambie nahitaji njiwa mwekundu, atakupatia. Ni njiwa anayekuwa na rangi kama ya brown hivi, anakuwa na unjano njano. Huyo ndio tunasemaga njiwa mwekundu. Lakini hawi mwekundu kama vile jezi ya Simba ile nyekundu. Anakuwa ni mwekundu wa rangi ya kahawia, yule ndo anaitwa mwekundu. Mweusi anakuwa mweusi kabisa na madoa yake yanakuwa ni meusi hivyo hivyo, alafu kuna mweupe anakuwa ni mweupe hana madoadoa. Hao ndo njiwa wanatakiwa kutumika kuandikia hiyo funguo ya kuzimu. Unaandika kwenye karatasi kwa kutumia damu ya njiwa wa aina hiyo kulingana na kazi yako unayoitaka. Sasa nitajuaje jini ninayemwita? Huko mbele tutajifundisha ni jini gani, anatumika vipi na kazi zake ni zipi. Kwa hiyo utakapokuwa unahitaji kumuita labda kiumbe jini fulani kwa ajili ya kazi fulani, unatakiwa kwanza umsome yule jini, tabia zake, anafanya kazi gani. Na uzuri kitabu hichi kimeeleza mambo yote kwamba jini huyu anaitwa fulani, talasimu yake ni hii, unatakiwa uchore talasimu yake kwa utaratibu huu. Unaona bwana. Na unapomwita huyu jini anafanya kazi hii na hii na hii. Kwa hiyo hii inakurahisisha kujua kwamba kumbe jini ninayemwita yeye ni washari huyu, anatumia kwenye shari na mimi nataka nifanye shari. Basi pale ndio utakapoamuliwa utafute njiwa mweusi au mwekundu ili kucholea huo ufunguo wa kuzimu. Sasa unapotaka kufanya jambo lolote la kuita jini, ni lazima uwe na hiyo funguo ya kuzimu ambayo itawezesha kufungua geti la kuzimu ili unapomwita jini aje kwa wepesi. Unaona bwana, mambo hayo. Twende taratibu jamani. Sasa baada ya kuchora talasimu hiyo ya funguo ya kuzimu, utaiweka mbele yako na kisha utataja maneno haya sita, yaani mara sita, ili kufungua geti la kuzimu. Ina maana hiyo funguo imechorwa kwenye sako yako ile kwa kutumia chumvi ya mawe ndani ya pentagram imechorwa. Alafu ile funguo iliyochorwa kupitia karatasi kwa kutumia damu ya njiwa mweupe, mweusi au mwekundu, unaiweka mbele yako ukiwa wewe umekaa ndani ya sako yako. Ukiwa umekaa ndani ya hiyo sako au pentagram, ndio unatakiwa utamke maneno ya kufungua geti la kuzimu ambalo unasema Allahu Shafim Baratishiu Kamil. Haya maneno yanatakiwa yatajwe mara sita. Wengine wanasemaga mpaka mara tisa unaweza ukatamka. Unarudia, unarudia Allahu Shafim Baratishiu Kamil, unatamka mara sita, alafu unaendelea na taratibu zingine. Sasa hapo ile funguo inakuwa mbele yako wewe, uko ndani ya sako ya kwanza imechorwa kwa kutumia chumvi ya mawe, imechorwa ndani ya sako ya pili. Hiyo ndio karatasi yako itakuwa mbele yako kwenye sako momo, umeweka mbele yako hiyo funguo. Sasa unapotaka kuita jini, usifanye kwa kujaribu. Ili ni kosa kubwa wanalofanya watu. Sasa ngoja nijaribu kama atakuja au la. Yaani ukifanya mchezo huu utakugharimu ndugu yangu. Unapotaka kuita jini, haitakiwi kufanya kwa kujaribu ili kuona matokeo kama atakuja au la, bali unalazimishwa. Yaani unatakiwa ufanye kwanza mazoezi ya kutosha ya kumuita jini kwa kuvuta zile pumzi na kuziachia kwa taratibu. Tena unakuwa umekusudia kabisa, lazima mimi nimwite huyu jini. Unamsoma tena mara nyingi sana tabia zake nini na nini, unajiweka kwenye riadha kwa hizo siku zote, zile ni taratibu zote za maandalizi. Unaona bwana, na unatakiwa usome kila kazi ya jini wanaoifanya, ndipo uanze kumuita jini ili mfanye naye kazi unaotaka kumpa. Kwa kabla hujamuita jini lazima umsome. Sasa uzuri kitabu hichi kimefundisha majini wengi, na hawa majini walioelezwa katika kitabu hichi ni wale majini waliotawaliwa na Nabii Suleimani. Wapo majini 72. Kitabu hichi kimeeleza karibia majini 32. Kitakuja kitabu namba 3 kitakuja kueleza wale majini waliobakia ambao ni 38 watakaokuja tena kutajwa kwenye kitabu kingine. Jamani, kitabu hichi Kina peji zaidi ya 200, lakini tumeshindwa kutaja majini wote. Kingekuwa kitabu kikubwa sana na bei yake isingekuwa tena 30,000, labda inawezekana ingeuzwa labda 50,000 na kuendelea. Kwa hiyo tutakuja kuandika kitabu namba 3, lakini sio sasa hivi. Lakini tuanze na hichi, tukisome vizuri, tukikielewa, kinapokuja kitabu kingine kitakuwa ni rahisi kukielewa. Kama tulivyoanza na kile kikataja baadhi ya majini, unaona baadaye hichi kimekuja kuboresha zaidi, kimetaja mpaka na njia zake na tarasimu zao na kazi zao mbalimbali. Unapigiwa mfano hapa. Kwa mfano, kama unahitaji kutengeneza mvuto wa mapenzi, yaani unataka kutengeneza mvuto wa mapenzi, unatakiwa kuwatafuta majini wanaohusika na mambo ya mapenzi, kisha utengeneze talasimu yao. Ehe, sasa majini wapo walioelezwa katika kitabu hicho cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao namba 2, wametajwa na talasimu zao zipo pale pale inavyochorwa. Ehe, na picha ya jini ipo pale pale, anaonekana hivi. Sasa unatakiwa utengeneze talasimu yake, kisha usomee majina ya majini wote. Hayo majina yako mbele. Kwa wale wenye kitabu utayakuta huko mbele imeandikwa kwa wino wa blue. Kwa wale ambao bado hatuna kitabu, tunaweza tukasubiria kipindi kijacho tutayataja majina hayo. Sasa majina hayo ya viumbe huwa yanatajwa kwa idadi ya mara 11. Unaisomea talasimu, na wakati unaisomea hiyo talasimu iwe katika pentagram. Yani unakuwa umechora pentagram ambayo ni duara, alafu unachora nyota ndani yake mule, kisha ukishaisomea, kisha utaichukua na kwenda kuiweka mahali husika kulingana na nyota ya unayemwita. Huu ni mfano tu umepigiwa hapo kwa mtu, mfano anataka kutengeneza mvuto wa mapenzi. Ukishaisomea, umeshakusudia na mambo yako, nataka hivi na hivi na hivi, unaisomea kisha unakwenda. Sasa mfano wake umetajwa hapo. Baada ya kuisomea hiyo talasimu yako ya jini uliyemkusudia wa masuala ya mapenzi, na umeshatia na nia yako, nataka hivi, nataka hivi, ikishasomewa sasa unakwenda kuiweka katika eneo husika kulingana na nyota ya mtu. Sasa unapewa mfano, kama mtu huyo asili yake ya nyota yake ni asili ya moto, basi unatakiwa talasimu hiyo uitupe katika moto. Unatakiwa uende ukaitupe katika moto au uifukie katika jiko la kuni kwa chini iwe inapata moto. Na kama huyo mtu uliyemkusudia, yani hapo unataka kuchonganisha mapenzi ya mtu na mtu wapendane. Sasa unamkusudia labda fulani avutike kwako. Kwa mfano mzuri hapa nataka nieleweke vizuri, ni mfano wa yule mtu ambaye anamuita fulani kwa mapenzi, anataka aje ampende yeye, labda ni mume anamuita mke, au ni mke anamuita mume, arejee kwake kwa mapenzi makubwa. Ndio mfano huu umetuliwa hapa. Kwa hiyo baada ya kuisomea talasimu kwa wale majina ya majini 72, utakapokuwa umeyasomea kwa idadi mara 11, ile talasimu unaikunja vizuri. Ukishaikunja vizuri, unakwenda kuiweka katika moto iungue, aidha kwenye jiko la moto ambapo patakuwa panapata fukuto. Kwa hiyo inavyoungua ile, na yule mapenzi yake ataungua kule, yani moto, moyo wake utakuwa unawaka kwa ajili yako wewe kwa mapenzi. Lakini unaambiwa mtu huyo huyo kama mkusudia kwa mapenzi, kama asili yake ni nyota ya upepo, basi talasimu hiyo unatakiwa uitundike katika mti iwe inapigwa na upepo. Sasa mtu atajiuliza, tajuaje nyota ya mtu? Lazima uwe umeshasoma elimu ya nyota, na elimu ya nyota imefundishwa kwenye nini? Kwenye kitabu cha Abjad, na kule kumetolewa mfano. Watu wa nyota hii asili yao ni upepo, watu wa nyota hii asili yao ni moto, watu wa nyota hii asili yao ni udongo, watu wa nyota hii asili yao ni maji. Kwa lazima uwe umeshamsoma mtu nyota yake ipo vipi. Kwa hiyo ni kipengele cha kielimu kidogo hichi. Lakini pia unaambiwa na kama asili ya nyota yake ni maji, basi unatakiwa talasimu hiyo ukaizike katika maji, ima ni baharini, mtoni au ziwani. Unafukua chini, unaiweka ile talasimu, unakuwa umeshaifunga kwenye nailoni au kwenye kopo, alafu unaweka na jiwe kubwa isiweze kuondolewa, inakuwa ndani ya maji. Lakini vile vile unaambiwa kama asili ya mtu huyo ni udongo, basi unatakiwa ukaizike katika lalo la zamani, katika kaburi, basi mtu huyo atakupenda sana. Hii ni mfano, umepigwa mfano hapo, ni kakipengele tu kadogo ka mfano kwa mtu ambaye labda anataka kumuita jini kwa ajili ya mapenzi, akamwitie mtu fulani, basi hapo ndo atafuata taratibu hizo. Na kama unataka kumpiga mtu, yani unataka labda kumtumia mtu jini. Sasa jamani, hii ni elimu ya kiroho, lakini hatufundishani kwa ajili ya madhara. Tunafundishana hizi mbinu kwa sababu leo hii unamiliki hichi kitabu, nisipokuelewesha vizuri, haitakiwa unielewe vibaya mimi, ila natakiwa unielewe vizuri ili ukielewe. Kuna wengine wanatumia viumbe hawa majini kuwapiga watu mapigo ya kuharibia maisha, na haya mambo yapo mtaani, sio kwamba labda ndio yameanza kwenye kitabu hichi, yani watu wanayatumia huko. Lakini mimi nimeshauri hivi, Kwenye kitabu hichi, hata kama utakisoma, utakijua, utakitumia vipi, usije ukakitumia hichi kitabu vibaya kuleta maangamizi. Kila jambo utakalofanya litakuwa inaandikwa. Watu watumie viumbe hawa kutafuta maisha, kutafuta mali, kutafuta mafanikio, kutafuta urahisi wa maisha kwenye biashara zao. Ndio inatakiwa watumike hawa viumbe, na ndio maana Mungu ameruhusu wanaweza wakatumika kwa njia hizo. Lakini ukiwatumia kwa madhara ya kuwazuru wenzako, hapo unaandikiwa dhambi. Ndio maana mwanzo kabisa wa klipu yangu nilisema kuna uhalali na uharamu wa kuwatumia hawa viumbe. Hawa ni viumbe kama viumbe wengine. Mwanadamu anaweza kuwatumikisha kwa sababu mwanadamu ndio kiongozi wa hii dunia. Kwa kuwa ni kiongozi, yeye anaweza kuamuru kiumbe chochote kimtii. Leo hii angalia mfano mdogo, Mungu amewadhalilisha wanyama kwa binadamu. Leo hii unakuta katoto kadogo kanamchunga ng'ombe mkubwa, kanamwamuru pita huku pita huku, kanampiga na fimbo. Lakini hebu nipe mfano mdogo, ikatokea Mungu kama isingekuwa ni amri ya wanyama wamtii binadamu, ng'ombe tu mmoja akajiweka kichaa, ana uwezo wa kuvuruga mji mzima, watu wasikae katika mji, akasambaza majumba ya watu, akawakimbiza watu masokoni, minadani, kwenye mabarabara, watu wakakosa amani, wakawa na taharuki. Lakini Mungu hajafanya hivyo, amefanya binadamu atiwe na viumbe wote. Yeye ndio khalifa. Kwa hata wa viumbe wanaitwa majini wanaweza kumtii binadamu, ila kwa utaratibu. Ndio maana kuna elimu ya kuwatumikisha, sio kirahisi rahisi hivi. Ndio maana kuna taratibu zao, ukizifuata unaweza kuwatumikisha, hata wakakuletea mali, wakutengenezea maisha, wakakuvutia wateja, biashara zako zikaenda vizuri, wakakufunulia siri ambazo huzijui, namna kama hivyo. Sasa tuendelee kidogo kabla tujamaliza darasa yetu. Na kama unataka kumpiga mtu labda nuksi, kumharibia mambo yake, inawezekana amekudhulumu wewe vitu vyako, labda amekudhulumu mashamba, amekudhulumu kiwanja, amekudhulumu mali zako, na amesema nenda popote unapojua wewe, tutakutana mahakamani. Ukienda mahakamani na kushinda na honga hela, ukimpeka polisi anaenda na honga hela. Wapo watu hao jamani. Sasa hao watu huwezi ukasema basi namwachia Mungu. Mungu hajataka uachiwe, yeye ameshakupa akili, fanya nini ili na wewe utafute haki yako. Sasa mtu huyo unaweza nawe ukamchapa kidogo tu kama sehemu ya kumuonesha kwamba hata wewe unao nafasi ya kumwadhibu. Sasa unapotaka kumchapa mtu wa design hiyo, mfano wake unatakiwa utafute jini wa kipigo. Wapo majini wameelezwa ndani ya kitabu hichi, wao wanahusika na mambo ya vipigo tu na kusababisha mambo ya vita. Kwa sasa jini huyo unamtafutaje? Utamsoma kwanza. Ukishamfahamu ni jini gani, unatakiwa uchore talasimu yake. Tutakuja kuelezana huko tutakapoanza kufafanua jini moja mmoja. Nitakuelewesha jini huyu anatumika hivi, jini huyu kazi zake ni hizi, talasimu yake ni hii. Usiwe na haraka, ila somo hili sio la leo, itakuja huko mbele. Lakini utakapofika mbele, kama utanielewa hapa, utaelewa zaidi tukiwa huko. Kwa hiyo utachora talasimu yake ambayo imewekwa pembeni mkono wa kulia. Unaposoma kitabu hichi, jini atakuwa upande wa kushoto, talasimu itakuwa mkono wa kulia. Ile ndio talasimu ya kila jini pale, kwa wale wenye vitabu lakini. Kwa hiyo utachora talasimu yake katika saa Mirihi au Zohari. Sasa haya masaa Mirihi au Zohari unayapataje? Kasome kitabu cha Barati namba 1, nimeandika kule elimu ya masaa. Unatakiwa umeshaisoma hiyo elimu pia, ujue Zohari anaingia saa ngapi na Mirihi anaingia saa ngapi katika siku uliopo. Sio lazima usubiri Jumanne au Jumamosi. Angalia siku uliopo, tafuta saa ya Mirihi au Zohari, chora talasimu hiyo. Ukishamaliza kuichora, kisha unaiweka katikati ya pentagram utakayokuwa umeichora wewe, alafu unaisomea majina ya roho, yaani majina ya yale majini yapo 72 hayo majina. Unasoma majina kwa kurudia kuanzia jina la kwanza mpaka la mwisho, unasoma kwa idadi mara 21. Sasa kwa kuwa hatujafikia majina siwezi kukusomea hapa, ila muda ukifika nitakusomea uyasikia anaitwaje na anatamkwaje. Unasoma majina hayo kwa idadi mara 21, unaona bwana. Kisha utadondoshea matone 7 ya damu ya jogoo mwekundu au mbuzi mwekundu kama unataka kazi yako ikujibu haraka. Unadondoshea wapi? Unadondoshea katika ile talasimu yako uliyochora ya yule jini wa kipigo. Unaona bwana? Kwa hiyo unapokuwa unataka umfanyie mtu ili jambo la kipigo, unatakiwa umeandaa damu ya jogoo au damu ya mbuzi jogoo awe mwekundu au mbuzi mwekundu. Unakuwa umeshaandaa damu yao. Kwa mfano kwenye mbuzi unaweza ukakata hata sikio ukakamua damu yake, sio lazima umchinje yote, ila jogoo lazima achinjwe ili ipatikane damu yake. Kwa hiyo unadondosha matone 7 ya damu katika ile talasimu baada ya kusomea majina ya roho mara 21. Alafu Ukishadondoshea hapo, kazi yako itakuwa imefanyika, imekwisha. Lakini pia unatakiwa uangalie sasa huyo mtu ana aina gani ya nyota, namna ya kumwadhibu. Kwa unatakiwa vile vile ufate taratibu ile. Kwa mfano kama ni mtu wa nyota ya moto, peleka taratibu kwenye moto. Kama ni mtu wa nyota ya maji, peleka kwenye maji. Kama ni mtu wa nani, hivyo hivyo, utaratibu ni ule ule. Na kama maana unaweza kusema sasa nimeshaisomea nafanyeje? Unaweza ukafanya taratibu ile ile kwenye mapenzi ulivyopiga ule mfano, unaipeleka taratibu kule kwa ajili ya kumshikisha adabu. Na kama unataka wakusaidie, labda au viumbe unaowaita unataka wakusaidie katika kazi zako za uganga au kutabiri, kwa wale wenye wanabeti, watu wa kubeti mmefikiwa jamani, kwenye hii elimu hajaachwa mtu. Wapo majini mpaka wanaowasaidia watu kwenye kubeti. Wasanii jamani, hawajaachwa kwenye hichi kitabu, wameelezwa majini wao wanaowasaidia kwenye kupata umaarufu na mambo ya muziki. Wapo majini wanaohusika na hivyo. Kwa ni kitabu ambacho kimefunua siri nyingi sana za hawa viumbe. Kwa hiyo kama unataka wakusaidie katika kazi zako za uganga au kutabiri, labda kutabiri, kubashiri mambo ya mipira, basi unatakiwa uangalie ni jini gani wa utabiri anayehusika na mambo hayo, alafu uchoe talasimu yake. Utachora talasimu mbili, moja utatumia kucholea kwa wino wa kawaida mwekundu, na nyingine utatumia kucholea kwa wino wa zafarani. Kisha kwa kipengele cha uganga hapa na utabiri, ndio utaratibu wake unafuata hivi. Kisha hiyo talasimu uliyocholea kwa zafarani utatengeneza kama kombe, kisha utakuwa unakunywa kwa muda wa siku 7, yani yale maji yake yale unakuwa unakunywa. Ehe, na ulioitengeneza kama azma, yani ile ulicholea kwa wino wa kawaida mwekundu, unaitengeneza kama azma, utakuwa unailalia katika mchegemeo wako kwa muda wa siku hizo 7. Ehe. Lakini wakati huo huo hutakiwi kula samaki au vyakula vyovyote vyenye roho katika hizo siku 7, na utakuwa unasoma yale majina ya majini ambayo yapo 72. Ehe, unayasoma kwa idadi ya mara 100 kwa kila siku. Wakati huo utakuwa unasomea katika chumba chako cha faragha ambacho umejitenga nacho, na wakati huo utakuwa unamwomba jini huyo uliyemkusudia ahudhurie haraka na aje kukusaidia katika kazi zako hizo za utabiri au mambo ya uganga. Baadaye atatokea huyo jini na atakuja na atakwambia unataka nini. Tuambie bwana, mimi nataka niwe na bashiri, nataka niwe na beti mimi. Ehe, timu gani na timu gani ikinani? Atakuwa kwambia leo Simba anashinda, leo Yanga anafungwa bwana, leo na Mungu ana. Utapata vitu unavyovitaka, lakini hatufundishi kwamba ndo mkabiti jamani. Sisi tunakupa utaratibu. Hii ni elimu kwa namna kama hivyo. Kwa utaratibu wa kuwatumia majini upo hivyo. Lakini sasa unatakiwa uwe jasiri. Huu ni usia mwingine, unatakiwa uwe jasiri, maana huyo jini unayemwita anaweza kuja kwa umbo tofauti na la kutisha ambalo hujalizoea wewe. Kwa hivyo wakati unasoma yale majina ya majini 72, jitahidi kuwa unafanya zoezi la kuvuta pumzi jamani, ili nimeeleza mapema. Pia katika majini wengine utafanya hivyo hivyo ili kuweza kumiliki jini unayemhitaji yoyote ule, na kwa ajili ya kujijengea uzoefu na ujasiri. Sasa tuangalie kiundani zaidi jinsi ya kumiliki jini pamoja na kumlazimisha ili awe mtumwa wako. Hapa tuna kiacha hicho kipengele cha kwanza cha maandalizi. Hayo kwa maandalizi na jinsi tumepiga mifano, lakini na hii clip kama utaisikiza mpaka hapa ulipofika hujaelewa, rudia tena, rudia tena, rudia tena, utaielewa tu. Ehe, sasa tuangalie kidogo katika vipengele vichache kwamba tuangalie kiundani zaidi jinsi ya kumiliki jini pamoja na kumlazimisha ili awe mtumwa wako au mtumwa kwako. Kitu cha kwanza unatakiwa kuzingatia mwezi. Jamani, majini hawaitwi siku unayoitaka wewe. Hata yale maandalizi unatakiwa uwe umeshatega hizi tarehe. Naanza kujiepusha na kula vyakula vyenye roho, najitenga, lakini uwe umetarget tarehe fulani. Zikishafika hizo ndo namuita sasa jini. Hili ni jambo lingine la msingi la kutaka kumuita jini aje kwa wepesi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa uzingatie mwezi jamani, kwa ajili ya kufanya kazi yako ya kuita huyo kiumbe. Umeshafanya maandalizi, umeacha vyakula vyenye roho, umeacha jambo la jimai, kufanya mapenzi na mke wako au mume wako. Sasa siku nzuri kabisa ya kumuita huyo jini ni wakati mwezi ukiwa umechomoza na una siku zifuatazo. Mwezi umechomoza, yani mwezi umeandama, una siku mbili. Ile siku ya pili unaweza kumuita jini.
Au toka mwezi umechomoza una siku 4, ile siku ya 4 unaweza kumuita jini. Au toka mwezi umechomoza una siku 6, yani ile tarehe 6, ile siku ya 6 unaweza kumuita jini. Sio tarehe 7 wala tarehe 5. Hebu uelewe hapo. Au toka mwezi umechomoza una siku 8, ile siku ya 8 unaweza kumuita jini. Au toka mwezi umechomoza una siku 10, ile siku ya 10 unaweza kumuita jini. Au toka mwezi umechomoza una siku 12, ile siku ya 12 unaweza ukamuita jini. Au toka mwezi umechomoza una siku 14, ile siku ya 14 ndio siku ya mwisho ya kumuita jini. Usianze kuzidisha, tafanya mimi siku ya 16, ya 18. Jamani, hizo tarehe hazipo kabisa. Unaweza kuwa unamuita jini katika tarehe zako unazozijua wewe, akashindwa kufika kwa sababu tayari mwezi umeshanepa na yeye hawezi kuja katika kipindi hicho kwa sababu anaona kuna ugumu mkubwa wa kufikia wewe. Kwa siku hizo ndizo zenye faida zaidi kama unataka kufanya kazi ya kuita kiumbe au kuita jini. Jamani, zizingatie hizo tarehe. Tarehe 2, tarehe 4, tarehe 6, tarehe 8, tarehe 10, 12 na 14 ndio siku za kuwaita hawa viumbe. Je, ulikuwa unalijua hili? Twende tufaidike na elimu sasa. Hivi ni vitu vya msingi kama sio vya sekondari. Kama uliwahi kuwa unawaita viumbe hao, unawaita katika tarehe unazozijua wewe, ili lilikuwa ni kosa, lakini sio kwamba hakuna kumlaumu, ndio elimu hivyo. Elimu inavyozidi kwenda mbali ndivyo inavyozidi kuwa nyepesi. Na mwanzoni kuna mambo mengi ya ugumu, utapewa njia hizi, lakini kadri unavyozidi kujifundisha ndivyo elimu inavyozidi kukurahisishia mambo. Kwa hiyo hizi ni password zimefanyika hapa, na hii ni tarehe maalum ambazo ukizizingatia zitakurahisishia kukuitia kiumbe wako huyo. Ehe. Lakini katika kuchora pentagramu unaotakiwa kumuitia kiumbe wako, kuna jambo lingine la msingi hapa nataka nikueleweshe. Mzunguko wa pentagramu utakaokuwa unautumia wewe kusimama au kukaa, kama unayemuita jini unamuitia ni polini. Acha wale wa nyumbani. Wale wa nyumbani ili sharti aliwahusu sana, japo unaweza kaitumia, lakini kama umekwenda kumuitia polini jini, kwa wale wanaopenda kuwaitia mapolini kule, basi ile pentagramu yako uliochora ndani yake unapaswa kuwa na miguu 9. Nitakupitishia pentagramu ya miguu 9. Unaiona hiyo? Hiyo hapo kwenye picha inaonekana ndio pentagramu ya miguu 9. Kwa hiyo inatakiwa ichorwe hiyo. Alafu hiyo pentagram ikishachorwa katika pembe 4, yani kulia, kushoto, kaskazini na kusini, yachorwe yale majina, uandike yale majina ya malaika wanne ambao kutakuwa Jibril, Mikaeli, Israfil na Israeli. Majina haya yanaweza kaandikwa kwa Kiarabu au kwa Kiswahili, ni sawa tu. Unaandika ni unaandika hii, unachora kwa kutumia chumvi ya mawe jamani. Sio unasema sasa nachora kwa kutumia nini? Pentagram yote tukwambia inatakiwa ichorwe kwa kutumia chumvi ya mawe. Labda pentagram ya kumuitia jini yenyewe, kuna wakati mwingine unaweza kuambiwa uchore kutumia unga wa pemba mweupe. Utakutana nazo huko mbele kidogo. Hapa ni mwanzo tu, lakini kuna vitu vingi utaendelea kujifundisha. Ila kwa wale ambao wanaitia majini ndani katika nyumba zao na wanakaa katika chumba chake cha peke yake, pentagramu wanaweza wakachora hata ile ya miguu 5 au miguu 6, sawa, bado itafaa. Lakini kwa yule wa porini kidogo kule nitakiwa awe na nguvu kubwa. Kwa hiyo pentagram yenye miguu 9 hii ina nguvu zaidi kuliko ile ya miguu 6 au miguu 5. Ni hizo pembe jamani. So unapozichora hapo, unapozihesabu unaziona ni kama zipo 8, sawa? Zipo kama 8, lakini hapa ambapo unapoona pana pembe hapo katikati na penyewe panahesabika pana pembe ambayo ndio ya mguu wa 9. Kwa hiyo hiyo ndio takiwa uchore na uandike yale majina ya malaika Jibril, Mikaeli, Israfil na Israeli. Huo ni ulinzi wako jamani. Mwingine anaweza kusema sasa mimi ninapochora na hiyo pentagram naingia ndani ndio ina kazi gani? Hiyo ni ulinzi. Yule kiumbe atakuja na nguvu. Ile nguvu ile asikuasili nayo na uweze kumwamuru chochote unachokitaka, unatakiwa ndani ya pentagram. Ukishakuwa ndani ya pentagram, kuna kitu kingine ambacho kinatakiwa uwe nacho. Tutakuja kujifundisha katika kipindi kijacho ambacho ni ipo talasimu maalum ya kuwafanya majini wa kutii, na yenyewe nitakuelekeza siku nyingine utakuwa nayo, utaiandaa vipi hiyo talasimu, alafu utakuwa nayo wewe kama ulinzi wako. Hiyo itakufanya uweze kumwamrisha jini akutii kwa vile utakavyotaka, Utaweza kumwamuru akakufanyia jambo lolote kupitia hiyo hiyo, itakupa nguvu hiyo. Ipo katika kitabu hichi, lakini kwa kuwa somo lake halijafika huko leo, hatuieleza kabisa. Lakini pia jambo lingine lilosaidiaga kuwafanya wao viumbe waweze kukutii na uamuru unavyotaka ni kuwa na fimbo ya mti wa mwanzi, inakuwa imechorwa Hatam Suleiman, na yenyewe tutakuja kujifundisha huko mbele katika somo lijalo. Inshallah kwa leo tutaishia hapa, lakini kipengele kinachofuata katika siku nyingine ya viumbe tutajifundisha kiapo au maneno ya kuwaita majini. Sasa hapa ndipo tutakwenda kujifundisha yale majina 72 ya majini ambayo unatakiwa uyasome kwa idadi ya mara 11 au mara 21, lakini yakitanguliwa na kiapo cha baadhi ya manabii watatajwa humo, kuna wakuu wa majini watatajwa humo, namna kama hivyo. Elimu hii usiikose kabisa. Siku nyingine ikitoka ifuatilie, hata kama una kitabu ifuatilie. Kuna vitu vingine tutakuwa tunaviongeza katika uchambuzi ili viweze kukufungua wewe msomaji. Na sishauri mtu aanze kuita viumbe leo baada ya kupata kitabu leo, asome kwanza, asome, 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 asome. Akikielewa kipengele anachotaka kukifanyia kazi ndipo akafanyie kazi, kuliko kuanza kuita viumbe leo. Mfano tumeambiwa unapotaka kuita kiumbe, jitenge kwa muda wa siku 7 kwanza. Achana mambo ya kipuuzi, achana mambo ya haramu, achana mambo ya kuuzi watu, kuwasengenya, kuwasema vibaya, achana nayo, achana na mambo ya kula kula vyakula vyenye roho, achana mambo ya kufanya jimai mpaka siku 7 au 14. Ukiona umetosheka sasa, umeshiba imani, ndo uingie kumfanyaje, kumuita kiumbe. Sasa unataka uniambie wewe leo unasoma kitabu leo na kesho unamuita jini, unataka umpate wa wapi huyo jini? Kwa kila jambo jamani lina utaratibu wake. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa, tutakutana kipindi kingine katika elimu ya viumbe. Hii ni elimu ya viumbe jamani. Elimu hii ukiijua ni rahisi sana kuitumia na ina manufaa makubwa ya kidunia, lakini elimu hii ina uharamu na uhalali. Uhalali ni kuwatumia hawa viumbe. Hawa ni viumbe kama viumbe wengine walivyoumbwa, kama vile samaki, kama vile ng'ombe, mbuzi. Hawa wote viumbe walioumbwa, miti, ndege. Lengo ni kumtumikia binadamu. Yaani hawa thamani yao ipo kwa ajili ya binadamu. Binadamu akiwa hayupo, ndege ana thamani, miti haitakuwa na thamani, na vingine viumbe vingine. Kwa hawa viumbe wote wako chini ya binadamu sasa hivi. Kwa sababu binadamu ndio mtawala mkuu wa hii dunia. Kwa hiyo wao wanaweza kumtumikia binadamu ila kwa elimu maalum, na ndio maana huwezi kumtumikisha jini bila kuwa na elimu maalum ya viumbe. Kwa ukisikia mtu anaweza kumtumikisha jini, ina maana lazima awe amesomea elimu ya viumbe. Wale wote mnaotapeliwaga, mnaambiwa shehe, mimi nataka unitie kiumbe, sijui awe mfanyakazi wangu. Jamani, ule ni utapeli. Mtaitiwa viumbe haya. Kiumbe mwenyewe anataka kuja kwako kwa utaratibu kama huu, ufanye hivi, uache hili. Haya, wewe unaambiwa bwana, nimekuitia kiumbe, nimekuwekea kwenye fimbo au nimekuwekea kwenye pete. Wewe unachukua ile pete unaenda kuvaa, hupati chochote. Mimi nimepewa kesi nyingi sana hizi, shehe, mimi nimekwenda kwa shehe fulani, tena wengine hata siwataji hapa. Ukawatengeneza fimbo, wanatengeneza pete, wanasema hizi pete ni za majini, hizi pete ni za hizi fimbo ni za majini, ukiwa nayo itakusaidia hivi na hivi. Na watu wanatoa hela nyingi sana. Mimi sitaji hapa, ila nyinyi mnajua mlivyotapeliwa. Wote waliotapeliwa wanajua. Nilienda kwa shehe fulani akanitapeli, akanitengenezea fimbo, akaniambia ni fimbo ya majini lakini hainifanyii kazi. Nilienda kwa shehe fulani akanitengenezea pete, lakini pete yake akaniambia ni pete ya jini lakini haifanyi kazi. Sasa nikwambie uko hivi, hawa viumbe tutakwenda kujifunza katika kitabu hichi. Kuna namna hiyo pete unaijua wewe au pete unaosikia ya nguvu, wanakupaga wenyewe. Na kama wakitaka uitengeneze wewe, watakwambia wenyewe, tafuta pete aina fulani inaendana na nyota yako wewe, labda pete iwe na kito fulani, iwe ni pete labda ya shaba au iwe ni pete ya gold au iwe ni pete ya chuma, vyovyote vile watakavyokuambia. Alafu watakwambia sisi tutaipa nguvu hiyo, na sio vinginevyo. Watu wasikudanganye shekhe, wasikudanganye. Mimi najitahidi sana jamani kufafanua hivi vitu ili watu waache kupigwa. Watu wamepigwa sana shekhe. Yani wewe ukiwa kama mimi ungezisikia hizi habari mpaka zingekuumiza. Mtu anakuambia shehe, mimi nimeshaliwa hela nyingi zaidi ya milioni 10 nimetupa, lakini sijapata kiumbe. Lakini huyu mtu ukimpa elimu ikamsaidia akajitengenezea mwenyewe, unakuwa umemuokoa kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tutajifundisha mpaka hizo pete wanatoaje hao viumbe huko mbele. Lakini kwa hiyo usio na wasiwasi kwamba sasa mimi nataka pete ya nguvu, nataka hivi. Kwa wale wanaotaka kujua nini na nini kinachohusiana na masuala ya pete, hebu akasome jinsi ya kumuita Lucifer. Katika hichi kitabu kuna kipengele cha kumuita Lucifer kule chini chini kidogo, au kumuita yule jini anaitwa Lucifuge Lofokole.
Hao viumbe unapowaita huwa wanakupa pete wenyewe. Wanakupa pete wenyewe, na hiyo pete watakupa na maneno ya kuitamkisha ili waweze kufika kwako na kuweza kukutumikia vile unavyotaka. Inshallah kwa leo tuishie hapa. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ilikuwa ni Tiba Facts Online TV. Kumbuka ofa imeshaanza. Kwa wale ambao wanahitaji vitabu, ofa ya vitabu imeshaanza na saizi watu washaendelea kunufaika nayo, lakini ofa hii sasa itadumu kwa muda wa siku 10. Kutoka sasa itadumu kwa siku 10. Kama zitakuwa zipunguka sawa, lakini mwisho wa ofa hii ni tarehe 27 jamani, maana Maulid Day kitaifa itakuwa ni tarehe 26 kwa tarehe za Tanzania nafikiri itakuwa hivyo. Kwa hiyo kati ya tarehe 26 27 hapo sisi ofa yetu itaisha tarehe 27. Kwa kama unahitaji kunufaika na vitabu kwa bei ya ofa, unaweza ukanufaika nayo kuanzia saa hizi mpaka tarehe 27 ndio mwisho. Vitabu vipo 14. Hichi kitabu chenye tumejifunza leo ni kitabu kipya kabisa, hakina hata wiki moja utakutana nacho. Kitabu hichi baada ya ofa kuisha kitauzwa shilingi 30,000, ndio bei yake rasmi. Lakini ndani ya ofa hii ukikihitaji kitabu hichi peke yake utakipata kwa shilingi 20,000. Hiyo ndio bei yake ya ofa. Ukihitaji vitabu vyote 14 utalipia shilingi 50,000. Namna kama hivyo unaendelea kunufaika na elimu hizi, utajifunza huko nyumbani tukiwa tunaendelea kufuatilia katika chaneli hii kupata darasa na ufafanuzi mbalimbali. Inshallah tuishie kwa hapa, tukutane kipindi kingine saa na wakati mwingine. Asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.